Ni mswada ambao ulikuwa kwa mfano mahakamani, ambapo sisi hatukukuwa tuna expect, we didn't expect kuwa mswada kama huo utapitishwa. Bado tulikuwa tunajua iko mahakamani and all that. Hivi sasa kwa mfano kama ulikuwa umepangia hii mshahara yako, ole, ole, wanasema ole nini?
Ole wako.
Ole wako. Kama ulikuwa umeipangia, jua tu 2.75% lazima ikatwe.
Ehe, kuanzia mwezi huu, mwisho wa mwezi.
Na wamesema effective this month. Lakini sidhani kuwa kulingana na sheria inaruhusiwa kwa sababu nimeona watu kadhaa, wanasiasa wamejitokeza wakasema ni kitu ambacho hakiwezi kufanyika bila shaka, kuwa imeshapitishwa hii weekend ambayo imepita, na hivi sasa wanasema by the end of the month payslip zetu lazima zireflect hiyo 2.75.
Na wajua wengi wanahoji, je, kulikuwa na ulazima wa kubadilisha hii bima ya afya?
Bila shaka mimi ni jambo ambalo niliweza kupinga kabisa, Madina.
Mbona hawakufanyia marekebisho?
Kama ulikuwa unaona kulikuwa na ile ufisadi, kuna nini na nini, haikuwa lazima ubadilishe kutoka NHIF sasa uingie NSSF.
NHIF kwanza.
Na nikapatiana kwa mfano nikapatiana mfano fulani. Kwa mfano ukiona nyumba yako inavuja, je, utavunja nyumba mzima ama au utaziba pale?
Itabidi uzibe.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. IQRA FM.
Alaikum salam.
Karibu.
Oh, ni Abdulrashid Bateje.
Karibu sana Abdul Rashid.
Mimi nilikuwa naonelea kwamba kitu ya kulazimisha si mzuri, manake kwa saizi maisha imefinya Wakenya. Sasa hiyo ni kama kulazimisha kitu ambaye haiwezekani, na hiyo kitu ni mzigo mkubwa sana kwa Wakenya kwa saizi. Ningeonelea tu wangekaa chini wazungumze na waweze kupata suluhu ili wasitoshe watu kodi kali.
Naam. Shukran sana Abdul Rashid.
Kulingana na takwimu ambazo zimewekwa wazi, yasemekana yule ambaye analipwa 5,999 Ramla
5999.
atatozwa shilingi 164.97 kwa mwezi.
Yule anapokea shilingi 500. 5,000.
5,999. Na kwa yule ambaye anapokea mshahara wa 6,000 kawaida atatozwa 165. Orodha inaendelea. Yule ambaye analipwa shilingi 10,000 atatozwa shilingi 275. Kumbuka yule ambaye hana kazi atatozwa shilingi 300. Lakini yule ambaye analipwa shilingi 15,000 kwa mwezi atatozwa shilingi ngapi? 412 na senti 50. Huyu ambaye analipwa 20,000 atarajie kukatwa shilingi 550. Huyu ambaye analipwa shilingi 30,000 bila shaka atatozwa 825. Kumbuka hii ni asilimia 2.75. Alafu huyu ambaye analipwa 50,000 atatozwa shilingi 1,375. Inapanda na kupanda. Yule ambaye analipwa shilingi 90,000 atatozwa shilingi 2,475. Na huyu ambaye analipwa 100,000 atatozwa shilingi 2,750. Naye huyu ambaye analipwa 200,000 bila shaka atatozwa shilingi 5,500. Na sasa huyu ambaye analipwa milioni, nusu milioni, yani 500,000 atatozwa shilingi 13,750. Huyu ambaye analipwa 1,000,000, mpendwa msikilizaji, atatozwa shilingi 27,500. Kumbuka kulingana na hii bima mpya iitwayo SHIF, yule ambaye hana kazi kabisa, hana kazi, hajaajiriwa, imani mama mboga, mkulima yule, utalipa shilingi 300. Je, unadhani ni haki? Ni sawa ama vipi?
يا مسيكين الغريب أو مشى في طريقي أو عمي في اتباعي.
يا مسيكين الغريب، أو ما قلب للسر الذي بديه واعي، يا مسيكين الغريب، فإنني بين أهل العشق للعشق داعي، يا مسيكين الغريب. ما تسير سفني لا بقوة شرعي، يا مسيكين الغريب.